Na serikali ya Tanzania imetoa siku 4 kwa wafanyabiashara wa korosho waliojiandikisha kununua zao hilo kusema kiasi wanachotaka na kwamba baada ya hapo serikali sasa haitaruhusu tena wafanyabiashara hao kununua. Kauli hiyo iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa imeeleza kuwa kumeonekana dalili za wafanyabiashara hao kutaka kuwakomoa wakulima, hivyo serikali haiko tayari. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, wapo wafanyabiashara wapatao 35 ambao walijiandikisha kutaka kununua korosho, lakini mpaka sasa bado hawajafanya hivyo. Hali inayoonekana sasa ni kama kumkomoa mkulima, kitu ambacho imesema haitakubaliana nacho.
Wanunuzi wote 35 waliojiandikisha kununua korosho na wale wote ambao wamejisajili kununua zao hili, wakiwemo na wale ambao wamekuwa wakinunua kwenye minada lakini kwa kiasi kidogo. Tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu saa 10 alasiri. Wale wote ambao wanahitaji kununua korosho watalazimika kuandika barua kwangu, ofisi ya Waziri Mkuu, kuonyesha kiwango cha tani wanachohitaji, kuonyesha ni lini wanachukua ndani ya siku hizi, ili tuweze kuratibu. Zaidi ya hapo, hatutaruhusu kampuni yoyote kununua korosho tena, na ikifikia hapo tutalazimika sasa wale wote waliojisajili kufuta usajili wao, kwa sababu tulishakubaliana, tukakubaliana kwenda kununua, lakini hali inayoonekana sasa ni kama vile kumkomoa mkulima, kitu ambacho serikali hakitakubaliana nacho.
Majaliwa ameeleza kuwa katika kikao cha wafanyabiashara hao na Rais John Magufuli walikubaliana kwa pamoja bei na utaratibu wa kununua, lakini anashangazwa kwa nini wafanyabiashara hao hawaendi kununua korosho hadi sasa.
Mjadala ulikuwa wa wazi, wafanyabiashara wenyewe walipendekeza bei na tukakubaliana kwamba bei ya korosho msimu huu sasa itanunuliwa kwa shilingi 3,000 kwenye mnada au zaidi kwa yeyote atakayeweza kununua kwa bei hiyo. Hata hivyo, minada iliyofuatia baada ya kikao kile imeendelea pia kusuasua, idadi ndogo ya wanunuzi imeendelea kujitokeza, pia hata tani zilizonunuliwa nazo zimekuwa kidogo sana.
Licha ya uzalishaji kushuka kwenye msimu wa mwaka huu, bado mavuno ya korosho yanatarajiwa kufikia takriban tani 200,000, huku hadi sasa tani 78,000 zikiwa kwenye maghala na takriban tani 3,000 tu ndiyo zimenunuliwa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.